Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Sisi ni media.
Au Bunju.
Media wanataka watengeneze vitu.
Au Bunju achana nao, mimi naongea Simba mwenzangu.
Sawa eh? Tunasema hivi, sisi tumekosea.
Maliza, mimi naongea.
Ni mechi ya nyumbani.
Maliza ongea, mimi naongea.
Mategemeo yetu ilikuwa ni kupata pointi, goli nyingi na kupata ushindi. Lakini imeshindikana. Na hayo ndio matokeo ya mpira wa miguu. Matokeo ya mpira wa miguu haina nyumbani wala ugenini. Anayechanga karata zake vizuri anapata ushindi. Ahly wametumia nafasi ambayo sisi tumezembea, na sisi tumepata nafasi nyingi, tumekosa nafasi.
Sawa, ndio. Sawa sawa.
Basi ni matokeo ya mpira wa miguu. Maana yake na sisi tunaenda kwao, maana yake na sisi tunategemea kwamba wakifanya mistake tutafanya kile ambacho sisi tunatakiwa kufanya.
Sawa sawa. Safi sana, safi safi.
Kwa hiyo sisi tunatakiwa sio kushinda mechi hii hapa. Sisi lengo letu ni kuvuka na kumtoa Ahly, na hilo linawezekana. Kwa wale ambao wanakumbuka enzi za nyuma hapo, tulishamtoa Zamalek kwake kule. Sawa eh? Matokeo yalikuwa kama hivi na kule ikawa kama vile, tukaenda matuta tukamtoa. Kwa hiyo hii mechi bado haijaisha. Mechi bado iko 50-50.
Safi sana, safi safi.
Mechi bado iko 50-50.
Safi sana, safi safi safi.
Kwa tafsiri hiyo ni kwamba mnaenda kupindua meza.
Hatuwezi kusema kupindua meza. Mpira wa miguu hauna kupindua meza kabla hujacheza. Matokeo ya mpira wa miguu ni mpaka dakika 90 ukicheza ndio unasema umefanya kile ambacho unakifanya.
Niambie mzee Safi sana, umeongea safi sana mwenzangu, umeongea vizuri.
Huwezi ukasema unapindua meza.
Safi. Safi sana, safi, umeongea point safi.
Huwezi ukasema unapindua meza kabla hujacheza mpira.
Huyu jamaa kaongea point kweli, safi sana, safi.
Yes. Kwa hiyo tunachotegemea ni kwamba timu ikienda kule, Benchika ataangalia mapungufu yako wapi, mistake imetokea wapi, ikifika kule tufanye nini ili kutengeneza na sisi. Cha kwanza, target ya kwanza ni kupata goli. Tukishapata goli tunaangalia nini target ya pili. Target ya pili lolote linaweza kutokea. Kwenye matuta hakuna mwenyewe, na ndio maana tuliweza kumtoa Zamalek akiwa bingwa mtetezi, na huyu hapa ni bingwa mtetezi. Na matokeo kama unakumbuka vizuri ilikuwa kama hivi. Huku 1-0, kule 1-0.
Historia ya mpira ishapitwa na wakati.
Sawa eh?
Simba ikienda kushinda goli 2-0.
Inawezekana kwenye mpira wa miguu hakuna kinachoshindikana. Kwenye mpira wa miguu hakuna kinachoshindikana. Mistake wakifanya tunapata magoli na tuna concede magoli, basi timu inasonga mbele. Kwa cha msingi ni kwamba Benchika na timu yake wataangalia nini watakachofanya, waende wakafanye nini. Sawa eh?
Bro, naomba niongee samani.
Piga nje ya 18. Yaani wanapiga nje ya goli.
Kwa hiyo leo Al Ahly kama alikuwa nyumbani, mwenzako alikuwa kama yuko ugenini.
It's short of target. Yaani wewe zingatia kwamba Al Ahly leo wamecheza walivyokuwa wanataka wao. Yaani kama kuna mchambuzi kesho atawadanganya kwamba Simba wamecheza vizuri sana. Wallahi nawaambia huyo kawadanganya. Kawadanganya. Labda ajui National Ahly ugenini wanachezaje.
Hawajaonesha ubora.
Hivi mnakumbuka walivyocheza na Young Africans? Yaani wamecheza dakika 90 zile, yaani mpaka dakika 80 Al Ahly anatafuta goli lile la mapema, alijiangusha alipati. Anajua Yanga muda wote anaweza kumtia chuma. Walipokuja kulipata goli, haikuchukua dakika 5 Yanga wakachomoa lile goli. Yaani haikuchukua dakika 5 Yanga wakachomoa lile goli. Kwa hiyo National Ahly wamecheza walivyokuwa wanataka wao mechi ya leo. Nilichoona kulikuwa na mapungufu labda yani wale viongozi wa madunduka wale walivyowatimua wale mastriker wawili kati ya Moses Phiri na Jean Baleke. Yaani kama wale waliwaona hawafai, basi mimi naamini hawafai wao viongozi.
Wanalalamika mfumo wa kocha Mwalimu Abdelhak Benchikha siku ya leo, tofauti ambao umeuonesha katika kikosi pengine umesababisha kumpa nafasi kubwa zaidi mpinzani wao kutengeneza matokeo haswa katika dakika za mwanzoni.
Ndugu yangu, kwa kikosi kile Benchika akajitahidi sana. Lillahi rasuli nawaambia, wangetaka wanavyotaka wao wapange ni Kanuti sijui na Ngoma na yule Baba Kasari wasianze viungo wa shoka watatu pale katikati. Leo zilikuwa hapa hata hamsa tungehesabu, kwa sababu wale jamaa wana uwezo wa kutumia nafasi ambazo wanazipata. Kilichofanya ambacho Simba walikuwa kidogo wana uwezo kwa kuwahimili kwa kaba wale jamaa National Ahly ni kwamba ukimwangalia Ngoma, ukimwangalia Baba Kasari, ukimwangalia Saido Kanuti, alafu bado na Kibu Dennis, wana uwezo wa kusafa na kukaba, kupunguza kasi ya mashambulizi ya National Ahly. Kwa hiyo yani kwa Benchika, kama kutatokea shabiki wa Kolo atamlaumu Benchika kwa kikosi alichoanzisha, kwa sababu kwanza utamlaumu nje una nani? Au wenyewe wanaoanza wenyewe ni madunduka watupu. Yaani nje una nani mpaka umlaumu? Yaani nje una Paoma Lijobe, una sijui Fred nini ule, sijui Fred funga funga, sijui Koblan, sijui. Yaani utamlaumuje Benchika? Benchika labda ungemkabidhi kikosi kile cha kina Pacome Zouzoua, alafu ndo akapanga watu wa namna hiyo, ndio unaweza ukamlaumu. Lakini una kikosi Cha hivi ile cha madunduka.
Wataje mafundi bwana.
Kwa hiyo shida sio mwalimu, shida ni wachezaji.
Usiwataje, watawaloga bwana.
Quality yao ndogo sana, na tumewaambia warekebishe, warudi tena
Sister, labda nikwambie kitu.
Cha msingi tuwakaribishe kesho tu kwenye mechi ya wanaume basi.
sokoni, waende wakafanye usajili, lakini bila kupangua kile kikosi yatawakuta mengi mabaya, yatawakuta mengi mabaya. Hichi mimi niwaambie ni wale ni mwaka robo. Kwani lini mmewahi kuwaona wameleta nusu?
Hamna.
Nchi hii mtu ambaye anavunja rekodi za mashindano ya kimataifa ni Yanga. Sisi ndo wa kwanza kuingia mashindano ya kimataifa robo, si ndo wa kwanza.
Peke yake. Wananchi.
69 si ndo wa kwanza. 70 tukacheza tena mara ya pili. Kwa hiyo hata hizi nusu fainali tegemeeni kama Yanga ndio itakuwa timu ya kwanza. Simu kama naita hivi.
Simu inaita tena.
Muda huyo.
Simu.
Atakuwa engineer huyo anapiga.
Ukiona Pacome
Au MUDATHIR,
Simu
ameanza mwanangu.
MUDATHIR, Hebu ongea naye MUDATHIR kwanza.
zinaingia sana siku hizi goli.
Halo.
Yes.
Umegeuza lakini.
MUDATHIR haya basi.
Kwani huku si ndio mic ilipo, tulia.
Mambo kesho simu zitaita sana. Kwa hiyo wananchi waje kwa wingi, si ndio?
Simu ziite, simu ziite.
Simu zite, simu zite.
Sawa, sisi tuko hapa na cha kukuhakikishia kaka, hatutaondoka bila kufagia huu uwanja.
Mimi anipigia engineer.
Na tena huyo simu zinaingiliana.
Inaita tena.
Simu zinaingiliana jamani.
No. Majidi jamani. Shekhe, simu zitaita sana, subiri kwanza tunaongea MUDATHIR.
Huyo interview.
Bana, simu zote zinaita.
Tuko hapa tunamaliza. Na tukimaliza hapa tutaufagia huu uwanja kuondoa mashetani ambayo yamewekwa na madunduko.
Na pia tutawakaribisha.
Unajua wameacha mashetani yao baada ya kuwaroga wapinzani, wamejiroga wenyewe.
Hata msangeli.
Wamejiroga.
Na simu zinaita tena jamani.
Wewe.
Nani mwingine tena?
Kwa hiyo goli hizo ni
Lakini Brother Godi,
Ngoja simu zinaita sana.
Subiri kwanza, simu zinaita muda day.
tuachane na taarifa hii ya upande wa pili, turudi kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans ambao kesho wanaingia uwanjani.
Kesho tunawakaribisha jamani wanaume. Kesho mje muangalie mpira wanaume.
Kumbuka tu kwamba kesho na mechi kubwa sana dhidi ya Mamelodi Sundowns na ambao watu wengi wanawabeza sana, wachambuzi na watu wengine. Wale kwa upande wako unawaambiaje?
Sisi tunawakaribisha wale ambao walikuwa na focus na uchambuzi wa wiki nzima dhidi ya Mamelodi Sundowns. Sisi tunataka tuwathibitishie ubora wa Yanga. Nyie mnataka kumjua mkubwa wa taifa hili. Kesho hata Mama Samia tunamkaribisha aje Benjamin Mkapa.
Mapema
Yaani mama atoke nyumbani, asiogope kabisa kwamba labda hapa kuna watu watamharibia leo.
aje.
Mama aje hapa atapata matokeo mazuri. Sisi tunachoamini Young Africans itafanya mageuzi ya mpira wa Tanzania. Sisi ndio tutakaofanya mageuzi ya mpira wa Tanzania.
Godi, unataka kuniambia kwamba mtani safari yake katika michuano hii ndio imeishia hapa?
Bwana hao ni mwaka robo. Hebu waiteni mwaka robo.
Baba Jeni.
Hebu waiteni mwaka robo.
Mwakalobo. Mwakalobo.
Mwaka robo.
Mwakalobo.
Makolo ni mwaka robo.
Mwakalobo Makolo.
Wanasema meza inapinduka kule kule Cairo.
Inna lillahi,
Hakuna kitu kama hicho.
Wa inna.
inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kule kuna msiba mzito, kule ni Uarabuni. Na kama kuna ndugu yangu yote Kolo anakata tiketi ya ndege kwenda Misri, yatamkuta mazito, maanake tutamwagiza kanzu zaidi. Lazima tumwagize kanzu zaidi. Watu lazima tuete kanzu, maana kanzu yangu kidogo leo ya Umu Jumaa naona kama imechoka kidogo. Waniletee kanzu ya Idi. Lakini tofauti na hapo shughuli yao imeisha. Hamna, yani sioni huu Kolo kabisa akashinda ugenini, ameshindwa kushinda bila mashabiki zake hapa.
Kwa mbali nikamuona bwana kocha wa Mamelodi Sundowns alikuwepo hapa.
Kaja kuangalia makolo ambao wanaweza wakamsupport kesho. Sasa kwa kipigo alichokula hawa, nadhani usingizi lazima uwapitie. Yaani kesho washasahau kama kuna mechi ya Yanga na Mamelodi. Kesho tutakuja wenyewe wananchi, tutakuja kupata burudani zetu. Sioni ambaye yani Kolo ataamka kesho aje na kama Kolo yupo basi huyo Kolo ni msaliti. Kama atatokea dunduka kashindwa kuitetea timu yake ikapata matokeo mazuri, eti aje apate furaha, Yanga ifungwe ndio yeye apate furaha. Na ndio hizo akili za kidunduka yani. Kama atakuja Kolo kuja kuiangalia mechi ya Yanga, aamini Yanga akifungwa ndio furaha yake itapatikana.
Si mwanao mchome.
Kesho anajiongezea mzigo. Chome yule ana haki kwa sababu sehemu ya maisha yake kwenye furaha yuko wapi?
Oya Ahmed yule.
Semaje amadunduka milioni.